Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara ambazo niliomba kuchangia zinaisha, lakini kila nikikaribia kuchangia naambiwa dakika 5, dakika 6. Nimejiandaa kwa dakika 10, naambiwa dakika 5. Mimi nadhani sio sawa mheshimiwa, hata kama kiti hakipingwi. Nilikuwa nimejiandaa kuchangia wizara zote, kila nikisimama tu. Jana bunge limeisha hapa kabla muda wake, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa, changia, unapoza muda mwingine tena.
Haya, asante. Lakini ujumbe umefika. Mheshimiwa Naibu Spika, hii wizara ni Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, lakini kule Tarime inaitwa Wizara ya Migogoro ya Ardhi na Makazi Holela kule Tarime. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Ardhi imetuchonganisha sana na wananchi na imejenga chuki na serikali, imejenga chuki na chama. Wananchi wanalalamika sana. Mheshimiwa Waziri, mimi ni mwalimu wangu wa chemistry CH 111 Chuo cha Dar es Salaam. Umepewa mfupa mgumu na nitachangia hapa bila kumwangalia mtu usoni ili ujumbe ufike. Na Mheshimiwa Waziri, wizara hii sio kuvaa suti, dakta. Hii wizara ni wizara ngumu, sio wizara ukao humu ndani kwenye kiyoyozi my brother. Ni wizara ya kwenda site. Tangu jana nimesikiliza wabunge wanasema umeahidi kwenda haujaenda, utamtuma naibu waziri hajaenda. Nimekuandikia barua tarehe 20 mwezi wa 4, Mheshimiwa Waziri, faili hili hapa, eneo ambalo wananchi wamekaa pale kata ya Bumera, kijiji cha Kuisarara, kitongoji cha Bunyama, Mheshimiwa Naibu Spika, wamekaa tangu mwaka 74. Ni umri wangu hapa, mimi nimezaliwa 74. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nimeenda site kwa gharama zangu, waziri na naibu waziri, gari ya serikali, posho wanalipwa, mafuta hawaweki, kwenda tu site kule watu wanauana, huendi Mheshimiwa Waziri. Mimi nimetoka hapa na gari yangu private, nimeenda jimboni nikafanya mkutano, nikakupa klipu ya malalamiko. Mwenyekiti wa kijiji aliyekuwepo miaka hiyo anasema hakuitisha mkutano mkuu kutoa eneo ekari 351, kuna kaya 75 katika eneo hilo. Wameenda wananchi, wamekaa serikali ya kijiji, wameandika barua, hata majibu Mheshimiwa Spika mpaka sasa hivi hawajapata. Sasa nimetangaza kule kwamba kwa kuwa kuna mtu anaenda kwenye baraza la ardhi anawaambia kwamba atawakamata wamevamia eneo tangu mwaka 74, hati imetolewa mwezi wa pili mwaka huu. Wameongea, huyu mtu asema mwekezaji Uchwara ameongea na afisa ardhi wa wilaya, ameenda pale Musoma, akaja makao makuu, anaye hati kwenye begi anatembea nayo. Wananchi wote sasa pale ni mateka. Nimewaambia hapa kila mtu ajilinde, mtu asiingie kwenye eneo lile mpaka waziri aende, haki itendeke, atuambie yeye alipataje eneo, na watu wa Tarime vijijini wamesikia, na hiyo ndio kauli ya mbunge wao, kwa sababu waziri hajanisikiliza. Lakini mgogoro mwingine, Mheshimiwa Naibu Spika, pale Korotambe na Mwema watu wameuana kwa muda mrefu, wanagombana, hawajengi, uhasama, kwenda kuangalia mipaka tu. Mgogoro wa Nyamirambaro Marasibori kati ya Tarime na Rorya, watu wameshikiana mishale, nimeshalalamika, nimeandika, hawasikilizwi. Mgogoro wa vijiji 7 kata ya Kuihancha, kata ya Goronga, Nyanungu, wameenda watu wa ardhi wanaweka bikoni wenyewe bila wananchi kushirikishwa. Mheshimiwa Naibu Spika, hii wizara ni miongoni mwa wizara ambazo wabunge walikuwa na akili kama ya kwangu, wangekuwa kama mimi hivyo Waitara anavyosema kwamba anamaanisha hii wizara tungeweka kando kwanza hii bajeti yake, tujadili habari ya migogoro na waziri atuonyeshe kama kweli uwezo huo wakaenda kutatua changamoto zipo. Leo mnazungumza hapo, Mheshimiwa Naibu Spika, hivi inawezekanaje kwenye baraza la ardhi lile wanaenda kwanza, lazima watu wale wawili wachangie gharama. Anayemdhulumu mwananchi wa kawaida maskini ni tajiri, huyu maskini hana pesa. Kigezo mojawapo lazima kwanza mtoke mwende saiti. Sasa yule mwenye nacho anatoa gharama, maskini hatoi. Hivyo akienda site unafikiri nani atapewa haki katika hiyo scenario? Nani atapewa haki pale? Maana ni watu wenye pesa. Hivi waziri, ningekuwa mimi nimekalia hicho kiti kwa muda ambao umekaa hapa, ningejaza magereza watu ardhi wengi sana pale, kwa sababu naibu wa spika hivi anatoaje hati mbili mbili? Hati zipo kwenye mfumo. Mimi na hati yangu ninalipia ardhi, unakuta kuna mtu amejenga eneo hilo na vibali hanavyo. Yaani mimi na faili la ardhi hiyo hiyo na mwenzako ana faili la ardhi hilo hilo. Sasa inaonekana nani ametaimu mwenzake. Huu sio mpango, Mheshimiwa Naibu Spika. Hii wizara, waheshimiwa bunge, tutachangia mwaka huu. Mwaka ujao akija na majibu kama haya na maelezo haya, tuone mtindo mwingine, kwa sababu haiwezekani Mheshimiwa Naibu Spika.
Hivi nyinyi mnaona furaha kwa kwenye majimbo, kwenye bunge ambalo wananchi wanalalamika, wanalia? Hawa wizara hizi, huyo maliasili ana matatizo, ardhi kuna matatizo, mifugo kuna matatizo, maji kuna matatizo, madini kuna matatizo, TAMISEMI kuna matatizo. Hivi hamuoni kama kuna shida, mheshimiwa bunge? Hamuoni kama kuna shida? Watanzania waliopo nje wanataka kutoa suluhu. Kwa waziri inabidi aipange kweli kweli. Mbunge analalamika eti waziri asiende site, ni kazi yake. Hawa mawaziri wameshapewa kazi na Mheshimiwa Rais. Rais hawezi kuelekeza cha kufanya. Wana miongozo, waende site watatue matatizo. Na tujadili hoja bila kuangalia sura ya mtu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitashika shilingi. Ingawa kama ni kimbizo kimbizo nitashika shilingi. Na kwa kweli sitaunga mkono hoja hizi mpaka nijue namna ambavyo suluhu inapatikana kwenye migogoro. Kata zote watu wanalalamika. Sasa mimi naungaje mkono?
Asante sana Mheshimiwa Waitara, muda wako umeisha.